Ni mtu ambaye tulimuapproach tukamuomba kwamba tuna jambo letu. Hiyo yote ni kujaribu kufanya mabadiliko tu kidogo, kwamba hata kama msanii sio tu anaweza kaja kwenye show, anaweza kaja kwenye harusi. Ile ilikuwa ni send off ya dada yangu ambaye ni dada yetu wa kwanza. Kwa hiyo ni mwendelezo wa msimu uliopita. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kila mwaka na kila mwaka itakuwa inazidi kuwa kubwa na kuboreshwa zaidi.
Madam, kwanza tukupongeze kwa shughuli kubwa mlioifanya hapa. Tumeona kwa asilimia kubwa watu wakiimba nyimbo za asili hapa, wakicheza kwa tamaduni za mkoa huu wa Kagera. Kikubwa zaidi watu wakufahamu ni nani na kwa nini uliamua kuandaa kitu kama hiki.
Anaitwa Regina Samuel Zachwa, ni mkurugenzi wa Kasibante FM Radio. Kwa nafasi yangu niliamua kuandaa hiki kitu. Kwanza naamini natangaza utamaduni wa Wanakagera, lakini pia kutoa fursa kwa wasanii hawa wanaoimba nyimbo za kiasili na kucheza kiasili, ili pia hii inaweza kuwa ni chanzo cha kipato kwao, lakini pia kujitangaza. Kuna maharusi, kuna shughuli mbalimbali, wako nyumbani wamekaa, lakini kama watu wasipowafahamu wanaweza wasijue kama kuna burudani ambazo zikitokea kwenye shughuli mbalimbali watu wataburudika na watafurahia na watapenda. Kwa hiyo imekuwa ni fursa na ninaamini wanapata kipato kupitia kipaji chao cha ngoma za asili. Hili tamasha linaitwa Jiachie Kiasili, na huu ni msimu wa pili, ni mara ya pili ambao tulianza mwaka jana, tumefanya na mwaka huu. Kwa hiyo ni mwendelezo wa msimu uliopita. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kila mwaka na kila mwaka itakuwa inazidi kuwa kubwa na kuboreshwa zaidi. Hii ni redio yetu Wanakagera, na tunapendelea zaidi kuona Wanakagera na tamaduni zetu tunafahamika Tanzania nzima, kwa sababu naamini kuna watu wengi tu wanaijua Kagera kama ni upande wa Tanzania kanda ya Ziwa, lakini wengi hawafahamu tamaduni zetu, sisi Wanakagera ni watu wa aina gani. Kwa hiyo ngoma za asili ama tamaduni ni vitu ambavyo vinatufanya sisi Wanakagera ama tamaduni zetu zijieleze pia kwa tamaduni zingine. Kwa hiyo hii ni moja ya kitu ambacho kinatutangaza sisi kama Kagera na tamaduni zetu.
Pamoja na kuwapa fursa hiyo ya kufahamika au kujulikana, kuna kifuta jasho chochote walikuwa wanakipata?
Yes, walikuwa wanapata chochote kile kwa ajili ya kushiriki, lakini pia mshindi wa kwanza wamepata kiasi cha shilingi 800,000, 700,000. Washindi wa pili wamepata 500,000 na washindi wa tatu wamepata 300,000 na wale wengine wote wamepata chochote kile cha kurudi nyumbani. Ila pia wamepata fursa nyingi kwa sababu tulikuwa na kampuni mbalimbali ambazo zilidhamini hivi vitu, na baadhi ya makampuni wanakuwa na matamasha. Kwa hiyo wale wametuona na wakawa wao wanachagua makundi kadhaa kwamba tunaomba tufanye kazi na makundi haya na haya na haya. Kwa hiyo naamini wamepata kikubwa zaidi kuliko hata leo, kwa sababu huu ni mwendelezo wa kipato chao huko mbele.
Ndio, lakini kama tunavyojua kwamba mkoa wa Kagera ni mkubwa kijiografia. Watu wengine inawezekana wamekosa hii fursa kwa kuwa na hofu kwamba wakifika hapa wataishije mpaka hizo siku zinakamilika. Unaondoleaje wasiwasi ili msimu ujao waweze kushiriki?
Wasiwe na hofu kwa sababu kwanza tuna kambi ambao walikuwa wakifika kutoka wilayani wanafika kwenye kambi ambao ilikuwa ni hoteli nzuri sana. Walikuwa wana vyumba vyao kule na eneo ni kubwa la kufanya mazoezi, wanapata maradhi kuanzia chakula hadi na usafiri. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wakishafika huku walikuwa wakifanya usaili, wakijisajili, wakamaliza, kila kitu kinakuwa chini yetu.
Madam Regina, watu wengi wamekufahamu pia, tuliwahi kufanya interview kuhusu mambo ya Miss Kagera hapa. Ulifanya vizuri kwa kipindi kile kilichopita, lakini leo unaibuka na kitu kingine hapa. Yawezekana mabinti wakawa na wasiwasi kwamba umewasahau au na hiyo bado ipo.
Tunafanya ni ubunifu wa kuhakikisha kila kundi katika jamii lifikiwe kwa fursa. Tulivyofanya Miss Kagera ile unaona inagusa sana mabinti ambao ni watoto wa kike, inawapa fursa kuwasogeza, wajiamini, wafanye nini, waende mbele pia kimaisha. Lakini hii tukaona kuna watu ni watoto, kuna watu wazima hawapati fursa kama hizi. Lakini pia ukiangana na mambo ya kutangaza tamaduni zetu. Kwa hiyo tukabuni kitu kingine, nikasema hapana, kwa nini tusifanye kitu cha kiasili? Lakini pia wasiseme kama tumesahau, kwa sababu Miss Kagera ipo na itaendelea kuwepo na itaishi. Kwa hiyo kila mwaka ilikuwa ifanyike, hatukufanya tu mwaka jana kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini mwaka huu pia ipo.
Kwa kumalizia, nikurudishe nyuma kidogo. Najua na wewe ni miongoni mwa watu ambao mlizuia safari ya Rayvanny kwenda Dubai mkaamua kumleta huko kwenye send off. Pengine hali ilikuwaje kwa kifupi?
Nadhani hicho ni kitu personal kidogo, lakini ni mtu ambaye tulimuapproach Tukamuomba kwamba tuna jambo letu hapa Bukoba, lakini hiyo yote ni kujaribu kufanya mabadiliko tu kidogo, kwamba hata kama msanii sio tu anaweza kaja kwenye show, anaweza kaja kwenye harusi, anaweza kaja, na pia wana Bukoba tukafurahia kumuona, kuwa naye. Nadhani Rayvanny, sidhani alikuwa kama amekuja, sikumbuki, lakini tuliona kwamba kwa nini tusifanye kitu kama hicho. Na pia nadhani inasaidia hata sherehe zingine pia wanaanza kuona ni kitu familia, kwa hiyo wanaanza kuleta kama ni wasanii, kama ni burudani mbalimbali ambazo zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa tuliona ni jambo zuri kwa sababu watu walifurahia na walikubali kuona tuna Rayvanny. Ni mtu ambaye kwa kweli ni muungwana sana. Yeye alikuwa na shughuli zake, lakini tukamuomba sana sana sana, akakatisha safari zake, akasema basi nitakuwa na nyie Bukoba. Kwa hiyo ni mtu professional, ukifanya naye kazi, makubaliano yake yale mliokubaliana ndio anayoyafanya, sio mtu ambaye anaweza kakuangusha.
Ilikuwa ni send off ya nani?
Ile ilikuwa ni send off ya dada yangu ambaye ni dada yetu wa kwanza kabisa, anaitwa Jenny Zacho, anaye ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni zetu, mojawapo ikiwa Zacho Investment, lakini yeye anadiri sio ndani ya Kagera, yuko nje ya Kagera ambaye ni Dar es Salaam kwa kampuni yake pia ambayo ipo ndani ya Zacho Investment. Kwa hiyo ni dada yetu wa kwanza, ile ilikuwa ni shughuli yake, sisi kama wadogo zake tulikuwa nyuma yake kumsupport.
Unaweza ukashare na si cost ilikuwaje?
Hapana, hivyo ni vitu viko nje ya uwezo wangu. Sidhani kama ni kitu cha busara kutaja cost ambazo zilikuwepo, lakini ni cost za kawaida ambazo nadhani na watu wengine pia wanaweza wakafanya, wakaleta burudani ili wakafanya shughuli hiyo ya kipekee ama ikafana zaidi.
Ya, kwa kumalizia neno lako kwa watu waliojitokeza kwa support na Watanzania kwa ujumla.
Pongezi za kwanza kabisa za dhati ziende kwa Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kwanza kwa namna ya kipekee anasimamia ulinzi na usalama kwenye nchi yetu. Kama mnajua nchi za jirani huko kuna machafuko makubwa sana kwenye ma events, kwenye mikusanyiko kama hii yanakuwa yakitokea. Lakini rais wetu kwa namna ya kipekee kabisa amekuwa ni mfano wa mwendelezo wa marais waliopita kwa kusimamia vizuri, kuhakikisha ulinzi na usalama uko vizuri nchini kwetu. Kwa hiyo sisi ambao tuko kwenye tasnia za burudani tunajiachia kabisa, tunafanya vitu vyetu kwa uhuru, tunajua hakuna lolote linaweza likatokea kwa sababu ulinzi na usalama upo vizuri.